It catered for everything. Mimi nili catered for transport na pretty much everything else that was needed, but the hospital, everything else. Sawa, waambie tu, unajua wewe ndio ulikuwa unapeleka. Waambie. Yeah, so the NHIF,
I do pray for you. Daddy loves you, Mommy loves you. Never forget that we love you.
never forget to call. Come to the hospital.
Daddy loves you, Mommy loves you.
Hey, I'll be with the care.
Never forget.
What up, what up? It's your boy Qahira, and we are the Oncharis.
It's Mama Naya here. The Oncharis.
Yeah, so welcome back to another episode. We're so grateful for the support you've been giving us. The channel is growing steadily, and I'm getting so much feedback from you guys on various platforms, IG, the comments. So we are very grateful for that. We're sorry for last week, hatukuwa able kuwapatia episode. I traveled for a bit, so we weren't able to shoot, and hii episode niliwa promise mimi nitatake a back seat because she's better equipped to handle the episodes. Yeah, and to handle the bag checklist, and mostly atakuwa anaongelelea what the bag we carried to the hospital had. Mwenye alibebea bag anaongea hapa. Yeah, so and I will also cover the selection of the hospitals and the insurance. Yeah, so yeah, without further ado, I will let Mama Nayana take over, and she will pretty much, she know, yeah, shajipanga. She's been planning for this all week, so yeah, Mama Naya, yes, we are waiting for you. Yeah.
So
So yeah, they're waiting for you.
utakuwa ukizilima.
Yeah?
Ninainua na nini?
Mimi nani? Mimi najua vitu ni gani zinanimiwa.
So okay, the first thing we should have a bag.
Yeah, so this was Nayana's bag.
A clinic bag.
Yeah, so we got two, a bigger one and a smaller one, depending on what you're carrying. I believe this is the bigger one. Hii ndio ile kubwa.
Yeah, hii ndio ile kubwa.
Yeah. So the bag ndio inabeba hizo vitu zenye unaweka ndani, hautajibebea kwa mkono. Yes. Are we together?
A baby shawl.
Yes. Yeah, so this was
Baby shawl unafaa kuwa na mingi, like 4 ama 3. It depends na venye utaadmitiwa hosi. So me, I carried 2 because we didn't stay for long.
2 days.
2 days.
2 days. Yeah, but you're in labor for 16 hours anyways. Yeah.
Story for another day.
Yeah, story for and yeah.
A baby shawl, 2. A baby romper. A warm baby romper.
Ya, mtoto asipigwe na baridi akishatoka.
Yeah, baby romper. What is it?
Hizi zilikuwa zinaitwa Onesie.
Onsi ama onsi? Onesie. A long sleeve one.
Yeah, you got a onesie.
Yeah. And this one a short sleeve.
Short sleeved onesie. Hizi ndio anapiga wakati kuna kajoto.
Then a vest.
Yeah, the vest ni ile inakaa kama ile nguo ya hospitali.
Yeah.
Unafungiwa nyuma sijui.
Hii inafungwa nyuma. So utageuza mtoto akizaliwa unafunga na mbele ndio kitovu isiguzwe.
Mungwana hapa anasema
Namna this. Nini ingine?
Kofia.
Kofia.
Yeah, that one ni important juu yani, but with the quality of the nini, with the quality of the clothes you carry for the baby, ensure ni vitu zenye hezi react nayo, cause
Yeah, zilikuwa suit. Sasa na cotton ndo preferable.
Ni gani hizo watoto reacting nazo? Kama ile kuna kale kama kale ka kofia ka red kalikuwa za uzi, yeah.
Za uzi.
Hizo za uzi mtoto anaweza react nayo cause skin zao zikuwa sensitive. Otherwise unarealize akiekelea.
So tulikuwa na romper mbili. This one. Hii haina joto sana. Hii during the day ni mzuri, haina joto sana. See?
Alafu watoto ni different. Kuna watoto wanataka kushinda na vitu warm all the time na kuna watoto hawapendi. Kaa naye hapendi vitu za joto sana, so you unampenda kumkeep.
So you should have some mittens.
So hizi basically this is now for the baby.
Yeah, mittens unaweza beba pia moja ama mbili, depends.
Inaweza depend on how long you stay in the hospital. I think also depending depend na the birth, The type of birth pia you may take you longer to stay or the length in terms of vile mtu atakaa kwa hosi, because mtu akiwa na any complication anaweza have to stay longer.
Ka small sweater na weather, na pia weather. Oh.
Yeah, so that will also determine how many things you'll carry. For us hatukukaa long, so
Hata ukikaa long utatumana tu.
The two, okay, yeah, you can send for more later.
Yeah, the sweater. A small sweater.
I don't know why I carried almost everything zilikuwa zinakaa pink.
Ajui ilikuwa baby girl.
Hii, not a big fan of pink.
Pampers. We had a packet.
Tanga Pampers ama ni diaper?
Diaper. Oh, pamper hawajatulipa. Diaper. Diaper.
Hata tujaitumia Pampers.
Hata tujaitumia pamper.
Yeah.
Diaper.
Yeah, so size muhimu sana.
Za newborn. Size muhimu ni newborn.
Usibebea mtoto.
Newborn. Oh God.
Acha nitulize huyu. Yeah.
So you'll need some wet wipes.
Kuna different type.
Sisi tulitumia Huggies. Hii ni mzuri.
Oh, wa market tu watakulipa.
Acha tu niwasaidie. Huggies ni pure water. Hii haita react na kitu yoyote, haina chemicals, ni pure water hii.
Na kitu Na zile za Dettol zilikuwa gani? Zile ziko na antiseptic.
Za Dettol zilikuwa za mtu akikuja kwa mtoto anapanguza.
Anapanguza, so hiyo si ya kutumia kwa mtoto.
Lakini hata mtoto venye anakuwa mkubwa, mkienda outside, akirudi kwa nyumba unampanguza. So akiwa mdogo, this former purpose
Okay. Ya kupanguza, kumpanguza akisha nini? Akisha mess diaper.
she'll have this
Hiyo sasa ndio.
surgical spirit ya kitovu, una apply kwa kitovu.
Yeah. Oh, akiwa mdogo.
Yes,
How often do you need to use it?
before ikatike. After imekatika ni hivyo.
Ina any kind of reaction kwa mwili ya mtoto?
Haina. It depends na watoto, kuna wenye ita react.
Yeah.
Kama mtoto wako ata react, unatumia mate yako ya asubuhi.
Ya asubuhi.
Ya asubuhi, si brush meno.
Kwani iko We, okay.
Ukiamka tu hivi unapaka hapo.
Okay, sawa, sawa.
You should need this cotton.
Hizi za kufanya?
Hizi watu wa makeup wanazielewa, but pia kuna za watoto.
Kuna sasa kwa wale wenye hawajui makeup.
Oh, kama mi mwenye sijui makeup, ninajua tu kwa mtoto hizi.
Okay.
Sa kama hii ni unaweka hapa liquid, ile mafuta ya mtoto ya liquid.
Sa
So unaona naye tulimzaa, nilimzaa kukiwa na weather mbaya.
Si hata mimi nilimzaa, kwani ulimzaa peke yako kai?
Oh, kukiwa na weather mbaya, kulikuwa na baridi, so sikuwa namwosha kila siku. Unaweka hii oil, unamwipe, unampanguza.
We? Na kumbe pia mtoto ni kuruka siku moja.
Siku moja itamuua, unampanguza.
Yeah.
Yeah, very soft, pure cotton. Kama unaweza tumia ile cotton yetu ya kawaida ama soft cloth. Hizi ni za wapi? Za hosi. Yeah.
Next.
And that's all for the baby.
That's for the baby. What about you? Did you carry anything for yourself?
For myself. So mama tupo. For myself, kitu ya kwanza nilibeba breast pads. This one ina prevent maziwa kudrip, na iko na huku nyuma iko na tu sticker, unaweza stick kwa bra ama kwa dress yako.
Maziwa si drip.
They're very good. Hizi ni disposable.
Kuna zenye zinaweza tumika na za kurecycle.
Kuna za kurecycle, yeah, but mambo ya kufua hiyo ukiwa ukizaa hutaki kusumbuliwa.
Inakuwa
Hizi. So nini ingine?
Maternity pads.
Maternity pads nilikuwa nilimaliza.
Zilisha? Yes. Kuna maternity pads hizo najua juu nilienda kutafutana nazo. The cotton. Hii ndio ile nilibuy ndogo alafu nikauliza sasa hii umeletea nani? Nikaambiwa niongeze.
Alinunua haka.
Ilikuwa ai, haiko hiyo ndogo, akiwacha kuniekelea. Haikuwa ndogo hivyo, ilikuwa ndogo hivyo.
Alinunua haka kulizwa nanasi.
Na basi nimeletea nani?
Na akaenda akanunua sasa hii kubwa.
Hazikutumika zote?
Tulikuwa na hizi ndogo mbili, so nikatumia moja. I think hata sikutumia nyingi mimi.
Sijui, mi nakumbuka nilibuy tu cotton tu wingi nikapeleka kwa hosi. Zilikuwa kadhaa, zilikuwa kwa kibag.
Tumesahau mafuta ya mtoto. Pia hatujalipa mafuta ya mtoto.
But hiyo ni the best anyways.
But this is the best.
Hiyo siwezi akata.
Acha tu.
Inaitwa Carson's.
Carson's.
So there's a blue one and a pink one. And since niliambiwa pink ndio color ya mamdem.
Yeah. Anyway, ni hii yenye hata react.
Na.
Wenye wanakuanga na reaction wanatumianga ile ya blue juu haiko perfumed.
Oh, so difference ni this one is perfumed. Hey, we.
Yeah, this one is perfumed.
Tell me I'm learning new things hapo. Yeah. Power vlogging.
Aha, hakuna ingine.
Oh, kuna hii nakumbuka, hii ni nipple cream.
Oh.
Hii ni watoto wakiwa wadogo wananyonya na finyo sana.
Sana una crack nipples. So unatumia hii, unapaka.
Yeah.
Mtoto anaweza nyonya tu kama umeapply. Si lazima upanguze.
Yeah.
Unapaka. Yeah.
And you'll be good to go, Smooth.
To go.
Haina reaction from mtoi. What else did we carry for you? I think for you hazikuwa vitu mob.
Ni hivyo tu.
I think juu ili happen in a way that tulikuwa tumepack mostly for the baby than we did for her. And that's why. Did we carry any? I think we also carried the breast pump. Did we carry the breast pump?
Breast pump.
Although hiyo thing tulibeba tu out of, hatukuwa tunajua if we will need it, because the first time hakuwa na produce maziwa, lazima mtoto anyonye hewa for some time.
Breast pump.
Yeah.
That's all.
That's all. I think that's for the bag. Those are the, for us. Now this is the thing. People carry different things. Wewe unaweza taka kubeba vitu zingine extra. It's fine. Don't worry. Hizi ni vitu zenye sisi tulibeba na for sisi zilituserve because we were in the hospital. We went the first day, she gave the second day, and then I went and picked them up the day after. So for us, we didn't stay kwa hospitali for too long.
Yeah.
Yeah, so it really worked for us.
Plus basins, no?
Yeah, basins, we didn't need them, sindio?
Hatukuwa tunabeba.
Yeah, hatukuhitaji.
Slippers hatukuwa tunabeba.
Yeah.
Zote unapewa hosi.
Walipewa hosi hizo. Yeah. Now which brings us now to the next point ya hospitals. Choosing your hospital is very important. Sisi tukifanya clinic tulikuwa tunashinda tukilipa so much money on clinics, and alikuwa na habit, alikuwa ashasema juu nimezoea kuenda kwa clinic ndo nitazalia. So tulisumbuana for before to switch to another hospital because ni mtu akishazoea mahali, then for her that's better, hata kama iko na either cost implication ama anything of that sort. But so I had to si kuchomeka so I had to convince her, but then I had to find a better hospital for me to kusway mind yake. So what I did, nilipiga ka investigation kiasi, and luckily I got a friend who alikuwa amepata mtoto like 2 weeks or 3 weeks before me. Is it, I think a couple of weeks. If it's not weeks, it's months. I'm not quite sure because we haven't spoken in a while. And then I can recommend to a hospital, which yes, then nafaa kumention anyways. Mkitaka kujua niulizeni kando, nitawapeleka na rada. Yeah, so the hospital was it served kwa sababu the first, you know, insurance NHIF, it doesn't really, inakubalikanga anyways. Yeah, so for us that's the first time tulitumia NHIF na ikatusaidia. We were able to it catered for everything. Mimi nili catered for transport na pretty much everything else that was needed, but the hospital, everything else. Sawa, waambie tu, unajua wewe ndio ulikuwa unapeleka. Waambie. Yeah, so the NHIF catered for all our medical bills during that time, even checkups that we did the last month before she gave birth. Because alizaa, I think, a bit earlier, but not too early. I think it was about a week. Na tulikuwa tunaambia first born ni kichwa ngumu, anakaanga na extend. We nani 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 alikuja speedy.
Ndio.
Yeah, so you should make sure that the hospital you pick has good service and also doesn't isikupatie cost implications that don't make sense, because you might think spending more money on the hospital means that you're getting better service, but you end up getting shittier service and still end up spending more money when inaweza kusaidia somewhere else, because mtoto ni hata lazima ushikie vizuri, otherwise itakuwa anakupeleka mbio kidogo. But not to worry, these are things you figure out as you go. Isikupige pressure. And as I've mentioned, the insurance part, if it's not NHIF, please make sure you have good insurance. For NHIF, if you are employed, it will kick in immediately. So just try and make sure you have your spouse in your NHIF as soon as possible.
If it's self-employed, I think you need about 2 to 3 months for you to be able to cover your spouse. So, and if that means if you've been paying, you need to pay at least for 2 to 3 months before you're able to use your NHIF for the service ya kutumia whatever kwa hospitali. But for us, we got lucky because me, NHIF yangu ilikuwa inakatwa from my salary, so she was covered. Mi nilitake time. Mi wakati nilijua she's going to give birth, actually when we found out we were pregnant, I ensured that I added her to my cover. Akakuwa sorted. Like within the first 3 months, I think nilikuwa nimefanya hizo process zote, nimemadd kwa cover yangu na nimeshakuwa sure that it's going to help us going forward. And then what I did after Naya was born, I added Naya to now my other cover. I have two insurance covers. So the other cover covers Nayana, this other cover covers the mother. So the two insurance work hand in hand in ensuring that everyone in the family is covered. Yeah, so ensure you have good insurance when you have a family. It doesn't matter. The cost implication is kusumbua sana. These people get sick at hata unakuwa mgonjwa at any given time, and if you're not well covered, it becomes really problematic because honestly, you don't want, ukiona medical bills vile zinakaanga, when you're not prepared, it becomes a big issue. So just make sure you have that covered. And mwenyeji amesema amekasirika kabisa kabisa. So I think we'll end that there so that tutaweza kushughulikia huyu. I think the video has been well engaging na imepeana the best information we could from our perspective, from what we ended up doing and how we were able to sort out most of the things we did. So maybe you can share a list of things maybe we've left out that maybe you as a mother you used, or you as a father ended up buying for your wife when you were giving birth, when she was giving birth or something of that sort. So we'd really like your feedback, and thank you so much. Continue subscribing to our channel, continue engaging with the content, share any feedback, even if it's regarding how we can improve the quality of the content, and we will definitely put it into consideration and work every way possible to give you the best content ever. So yeah, we will end that there. See you on the next video.
Bye.
Yeah.
Tuze tabasamu, moyo utulie, nawaza ukiwa na